Limeisha hilo.
Alikuona wakati unamrekodi?
Hapana bosi, nilifanya kwa siri sana, na ndiyo maana nilijifungia chumbani kwako. Nilijua tu kuwa hata dili na hiki chumba.
Safi sana. Akipokea, anza na neno mzungu.com. Akikujibu, mwambie aje aitoe hii maiti hapa nyumbani. Halafu wewe na Black P muhakikishe hiyo maiti inazikwa malaloni. Umenielewa?
Katika line ya roho mzungu.com.
WhatsApp maniga, nasikiliza oda.
Nyumba namba 405. Kuna kiumbe kimetengana na pumzi ya kupasa uje tukakistiri.
Nimepokea oda, nitumie location.
Poa, umeeleweka, ila ya kupasa uje usiku, maana hatuziki porini, tunazika malaloni.
Mama!
Vipi? Kama ni tukio gumu, nije kuwasaidia.
Ya kupasa uwe hapa saa 4 usiku. Kwa sasa fata mambo yako.
Kafungua angalie. Kafufuka au nini kinaendelea?
Fanya nini mimi?
Yaani tulikubaliana hata kabla ya tukio kumalizika utakuwa umeshafika, alafu na kupigia simu zangu hata upatikani. Ulitaka nionekane vipi yani?
Kwa hiyo huyu ndio ulikuwa ukimzungumzia?
Eh.
Umeanguka tulipoamkia wenzio. Wewe si umeplani kuniibia vitu vyangu? Mimi nimeplani kuibia roho yako. Yes.
Ah, kaka, usinifanyie hivyo tafadhali. Ni kaka mkoba tu. Na dada nimempola huko barabarani. Sasa kanipigia kelele. Kuna watu wakawa wananikimbiza. Fika uelekeo wa hii nyumba. Kusukuma mlango kukubali. Nikaamua kujistiri hapa kaka. Usinifanyie hivyo.
Nisikilize. Halali ya mwizi siku zote huwa ni kifo tu. Kwa maana nyie huwa mnafikiria tu matatizo yenu tu na kusahau kuwa hata mnayemwibia kuna watu nyuma yake wanaomtegemea. Lakini nje na hao watu anaweza akawa na shida zinazomwandama.
Simu imepokelewa, shika uongee naye. Halo? Halo? Halo mpendwa. Okay, fine. Matumaini yangu ni kwamba unanisikia vizuri sana. Samahani sana kama nitakuwa nakupotezea wakati wako, ila naomba unisikilize japo kidogo tu. Ni kwamba ninaongea hapa ni daktari kutoka hospitali ya Izengo. Kulikuwa na mgonjwa wa huyu binti uliyemchukulia mkoba.
Kwenye simu yake kuna ndugu, marafiki waliokuwa wakimchangia kwenye M-Pesa yake. Lakini pia anadai kuna kazi alizokuwa akizifanya. Waajiri wake walikuwa wanamlipa kupitia M-Pesa yake. Sasa kulingana na kuchelewa kwake kufika hapo hospital imepelekea mgonjwa wake kupoteza maisha. Zumuni la kukupigia simu hii, unaomba kurudisha hiyo simu kwa maana kuna gharama zitakazohitajika kulipwa. Kulingana na kwamba mwili utapelekwa mochwari, lakini pia utatakiwa kusafirishwa kutolewa hospital. Na tulikuwa na uwezo wa kuirudisha hiyo line, lakini anadai aliyemsajilia ni wakala wa mtaani tu. Kwa hiyo uwe na siku njema.
Eliza atakuwa amesikia. Atakuwa amesikia. Atakuwa amesikia. Nimeisha. Nimeisha. Kama amesikia nimeisha.
Taratibu basi.
Kaka, wewe kila siku unanisi nisiwe mkorofi, nisindekeze na mambo mabaya. Sasa kwa nini wewe kaka umepigana?
Lakini mimi naamini yeye ndiye aliyesababisha, kwa sababu angesema nisingeweza kumfanyia vile.
Hodi. Karibu. Asante. Mimi naitwa Gift. Ni mgeni kwenye huu mtaa. Nimehamia hapa jirani kwenu tu. Nilikuwa naomba mnielekeze mabomba ya maji yanapopatikana na mnisaidie maji kidogo, maana ndani kwangu sina maji.
Doto, chukua hilo jagi uende ndani ukamchukulie maji ya kunywa, ila uhakikishe unachelewa kurudi, maana nimevutiwa na huyo binti.
Lakini kaka, wewe kila siku unanisi mambo ya mahusiano sio mazuri, kwa hiyo uogopi?
Mimi huwa nakushauri kwa sababu wewe bado ni mtoto mdogo. Sasa wewe hujui nini hapo? Mimi nishafikia umri wa haya tayari.
Kwa hiyo wewe umesahau mimi na wewe tulizaliwa siku moja?
Kama hamna uwezekano wa kunisaidia, naombeni mnaambie kuliko kuanza kuniteta.